Sanmam.
Okay, hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 138 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye skrini yako sasa hivi. Bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 138, yani 138 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Bir kitap içinde, ellerinde kadife.
Adam baba dostu çıktı Vedat.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo Vedat pamoja na Pilot alikuwa anashangaa kuona Mr.
O yüzden
Kotbey akiwa yuko pamoja na baba yao.
o çözmüştür kesin.
Anasema mtu huyu pengine ndo sababu aliweza kunitoa mimi jela pia. Lakini anakumbuka Vedat kwamba mtu huyu alisababisha apigwe pigo moja takatifu sana na Bwana Jan ilomfanya aweze kukata moto, yani alipooza, alishindwa kufanya chochote kile.
Ne istiyorsun? Vedat.
Vedat anakumbuka ile tukio, anasema mtu huyu bado kidogo aniue.
İki adam da şaşırttı.
Sasa inakuwaje?
Neyin peşinde bunlar ya?
Hivi nini ambacho anataka kutoka kwetu? Mimi mwenyewe sijui.
Bu adam
Yaani inavyoonyesha huyu mtu ana mambo mengi sana ambayo yako chini chini.
bizim bildikleri bir şey var.
Inakuwa ngumu sana kumjua. Inabidi tufanye kitu. Basi Puppet baada ya kusikia Bwana Ekrem anaenda kutoa taarifa kwamba tayari bwana mkubwa umeshajulikana huko.
Ben çıkıyorum Vedat.
Amesema mimi naenda nje Vedat.
Depoya.
Wapi tena? Naenda kwenye ile jengo. Anamwangalia, anaona anajiwekaweka sawa.
Var bu akşam.
Aambia lakini leo tulikutakia usafirishe mzigo usiku.
İdare edin işte, işim var.
Akaambia fanya hivyo, amua tu, wewe safirisha.
Anla oğlum işte.
Fanya hivyo mwenyewe bila ya mimi.
Ya pilot.
Lakini pilot yeye, yani moyo wako umekuwaje lakini mbona unabadilika sana hiyo?
Bu gönül işlerine iyice
Hujui kwamba hatuna utajiri mwingine zaidi ya moyo. Tunao Vedat. Akaambia sawa.
böyle iyi huylu.
Lakini huyu binti ni sawa, mpole, msikivu.
Tamam da.
Inatosha.
Hadi.
Usizungumze chochote.
Eyvallah.
Nakutakia kila la heri. Kisha mwamba akaondoka. Huku tunakuja kwa Mr. Kutbey.
Efendim.
Mheshimiwa Ekrem ampiga simu.
Aradı. Hatırlamış.
Anasema pilot tayari ameshakukumbuka.
Ne hatırlamış?
Kivipi? Amenikumbuka vipi?
Konuştuğunuz bir...
Amekuona kwenye picha ambayo ulikuwa pamoja na Erniko.
Hay Allah. İşte zamanı değil.
Haitakiwe saizi.
Pilotla Ali'nin
Kwani lakini hii familia haitakiwi kuungana kabisa.
hal aldı şimdi.
Itakuwa hatari sana.
Kavuşmamalılar.
Hawatakiwi kuungana.
Zaman.
Never ever. Basi tunarudi kwa Ezgi, mtoto wa Paksie, mama mbea hatari. Basi Yuda Vade anajivizia tena. Anakuja mbele ya Ezgi.
Hüdaverdi.
Yuda Vade akiitwa anaanza kukimbia ili akimbizwe. Wewe Yuda Vade unaenda wapi lakini? Una nini? Hebu subiri basi. Akaona ala. Huyu anakimbilia huko eh. Ngoja nimpingie denge. Yeye anakimbia kwa mwenzake amezungukia upande wa pili. Anakimbia kweli kweli. Anakuja yoka mbele. Yuda Vade. Akaganda, umenikamata eh?
Ne oluyor?
Nini kimetokea lakini?
Kapmaca oynatıyorsun bana.
Unacheza mchezo wa kukimbizana mimi kwa nini? Kwa nini nikimbia?
Çünkü.
Hivi na nakimbia lengo nikamate.
Bir taktik yap.
Ah, kwa hiyo ndo mbinu zako eh?
Taktik yapıyorum.
Ndio, ndo mbinu zangu hizo.
Sen
Ndio maana umenikamata, si ndio?
ne soracaktın?
Vazgeçtim.
Nimbadilisha tu. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie lakini nimegaili, sikwambii tena.
Kendi kendine kaçar.
Wewe endelea kukimbia. Wala sitakukimbiza. Sasa kabidi anze kumfuata yeye.
Ne oluyor?
Nini kimetokea tena? Wewe endelea kukimbia,
Benden?
Kaçan Önce olacağım seni.
endelea kunikimbia wewe. Ambia hapana, siwezi kukimbia tena kwa sababu tayari umeshanikamata. Sasa hivi inabidi mimi ndo nikukimbize wewe. Basi Ali alienda moja kwa moja mpaka ufukweni mwa bahari akiwa na mawazo kweli kweli. Yaani anashindwa kuamini kabisa ni yule yule Sevda ambaye yeye anamfahamu ama ni mwingine.
Sana bir şey soracağım.
Ambaye nikuulize kitu labda.
Sevdin.
Kwani umenipenda?
Anlamadım.
Anasema sielewi.
Yani
Yaani namaanisha mimi ni mpole, nimepoa, niko na matukio mengi sana ambayo nimeyafanya nyuma huko.
ben kendi kabuğumda biriyim sonuçta. İtici gibi.
Lakini wewe umenipenda kwa nini?
Kalbini gördüm.
Amesema mimi naona moyo wako, jinsi ulivyokuwa na huruma, jinsi ulivyokuwa na upendo ndani yako.
Merhameti, sevgi.
Gösterene hamdolsun.
Basi ubarikiwe kwa kuona hilo. Ese, inaumiza sana. Hizi ni kumbukumbu, tena sio mbali. Ni wiki moja tu imepita. Wiki moja kama na siku moja hivi. Uygar akiwa nyumbani kwake na Mr. Sarp.
Her şey istediğimiz gibi gidiyor Sarp.
Amesema kila kitu kinaenda kama vile tulivyopanga Sarp.
Büyük bir karanlığa gömülecek.
Siku ya ndoa Ali atahuzunika sana.
İçinde debelenirken ona yardım elini
Na lazima ataumia na atakuwa hana tumaini, lakini nitampa tumaini.
dört elle sarılacak.
Nimemtayarishia kifo. Ni lazima afe.
Tamam o zaman.
Basi sawa.
Ben de her ihtimale.
Mimi nipo tayari kwa hali yoyote ile. Basi vizuri.
Şu bir haftanın içinde olanlara bak.
Angalia nini ambacho kimetokea Köksal.
Olması gereken oldu Hayriye.
Itakiwa itokee hivi Harriet, ndio eh?
Evlenmesi en doğrusu. Bizim için.
Kama Sevda asingeenda kinyume na Uygar.
Öyle çok
Lakini ameshafanya maamuzi, wako pamoja sasa hivi. Hii suti inaandaliwa kwa sababu ya ndoa jamani, kama mlikuwa mjui eh.
Tamam.
Leo kuna kipunga hapa kinataka kupigwa kati ya Uygar na Sevda. Basi aliweza kupokea simu kutoka kwa Ekrem.
Ne var Ekrem?
Ekrem, unasemaje? Niambie.
Babamdan istihbarat.
Ananiambia nimepata taarifa kwamba
Kubat'la Mert var ya, dinlemeye takılmış.
Meti anaenda sasa hivi kuonana na Duygu na lengo lake amteke, yani hilo kuwekea mtego kukamate. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Lan sen.
Anaambia unasema nini? Hebu kata simu Ekrem, kata simu. Basi Ekrem alikuwa amekata ile simu.
Aferin.
Anaambia vizuri sana.
Pilotun güvenini iyice kazan.
Kwa taarifa hii ambayo umempa pilot atakuamini zaidi. Kwa hiyo kukuamini kwake itakuja kutusaidia sisi siku.
Bize çok.
Kumbe taarifa aliweza kupewa na bwana mkubwa. Hawa wana taarifa zote za nchi. Basi eneo linaandaliwa kwa ajili ya harusi kati ya Sevda pamoja na Uygar.
Tamam canım.
Mama leo amependeza kweli kweli.
Masaları bu öbür olsun mutlaka.
Nani anakuja naye? Weka vitu vyote mezani.
Sinan?
Sinan.
Anne.
Mama.
Ablam nerede?
Dadangu iko wapi?
Nerede ya? Odasında herhalde. Zaten mi cenazesinde mi belli değil.
Atakuwa ipo chumbani kwake labda.
Soruyorum bir şey de söylemiyor.
Hebu naomba umuulize, pengine ana jambo lolote ambalo anaweza kukwambia, maana hajasema chochote kile.
Allah. Ben gidip bir bakayım.
Basi sawa, ngoja nikamuone. Mara muda huo na Tukche alikuwa anakuja.
Hoş geldin. Aşağı yıkılıyor.
Ha, nerede kaldın Tuğçe?
Tukche ulikuwa wapi lakini?
Gelinlik?
Umechelewa sana.
Evet getirdim.
Tamam.
Ama nimeshaleta tayari.
Ya başıma neler geldi.
Usiniambie ambacho kimenitokea.
Taksiye bindim.
Taxi iliweza kuniacha.
Telefonum yok. Yine de telefonumu aldım.
Lakini pia nilipitia kwa Mrs. Elda.
Hayır.
Tamam.
Basi sawa, nenda kwa Sevda kaongee naye. Basi Mr. Mete alikuwa anasubiria wazazi wa Duygu waondoke kisha aende akamteke Duygu. Wakati anaelekea na pilot naye pia alikuwa anafika muda huo. Akamuona yule anaenda.
Vay.
Akasema kumbe ndo wewe. Yaani kwa nakutafuta pale na kupata kilaini kabisa. Basi akawa anataka amuwai kabla hajaweza kuingia ndani. Duygu yuko ndani ajui nini ambacho kinaendelea nje. Mr. Mete anakuja huyo. Lakini kabla hajaingia anakamatwa. Pewa ndosi ya maana. Akata moto hapo hapo. Tana kichwa cha pilot eh. Kichwa cha rubani feki.
Anambeba, sijui anampeleka wapi. Ameenda kumweka ndani ya boti, akamweka vizuri.
Ulan takacının tohumu.
Amesema mimi ni kama vile takaji, yaani nitakufanya uishi kwenye jeneza langu, nitakufanya uishi kwenye jeneza nakwambia.
Ne yaşatacağım lan?
Duygu avyoangalia vizuri kwa mbali, anamwona kafe pilot hivi, anaambia mwana haramu wewe. Basi libidi amfate
Pilot!
pilot.
Pilot!
Pilot anamfata jamaa. Bahati nzuri alikuwa anafunga buti naye muda huo. Mara namuona Duygu huyo hapa, anashangaa kweli kweli. Duygu,
Ben de tam sana
nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Görünmüyor.
Akamwambia ionekane kama ni hivyo.
sana gelmiştim de ya.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau kwenye gari, ndio maana nilikuwa nimerudi, lakini nilikuwa nakuja kwako.
Diyordum hemen.
Ha, gerek yok.
Sio muhimu, nitakuja.
Çağır. Eczane boş durmasın.
Nitampigia mama aje kwenye pharmacy.
Lazım.
Nataka nizungumze na wewe. Labda baadaye pengine.
Konuşsak.
Anlamadım.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Şimdi konuşalım.
Nasema sawa, tunaweza tukazungumza hata sasa hivi.
Canım.
Tuzungumze tu mpenzi.
Geliyorum hemen.
Sawa, narudi. Naona mpango wake unataka uvurugike hapa. Anatakiwa Duygu asijue kama ndani ya buti kuna mtu.
Başıma iş açmasan bari.
Anne, acil işim çıktı hemen.
Mama, unaweza ukaja mara moja, kuna jambo la dharura ambalo nataka kulifanya. Basi Duygu baada ya kumpigia simu mama yake anaelekea kwa pilot sasa.
Dakikaya geliyor. Hadi gidelim.
Nimeshamwambia mama baada ya dakika 5 atakuja.
Tamam, yok mu?
Kwani tusikae kwenye gari lako?
Hadi.
Hamna, tukae kwenye gari lako tu, hamna shida. Basi Pata anajua akikwea humu anaweza akashtukiwa jambo ambalo amelifanya. Sevda anaangalia picha ya Ali. Yaani haamini ambacho kinaendelea saizi. Yeye wa kuoana na Uygar kweli? Alimuuliza kwa nini unanipenda lakini?
Ben senin
Napenda sura yako.
sevdim.
Yaani ukitabasamu unazidi kuwa mzuri, mashallah.
Karanlığımı, kışlarını. Sen benim ıssızlığıma bahar gibi geldin Sevda. Hiç beklemediğim anda, hiç beklemediğim yerimden vurdun.
Yaani umenipata katika wakati mwafaka, wakati ambao nilikuwa ninakuhitaji pia.
Değil mi? Bana bir söz vermeni istiyorum.
Nahitaji uniahidi jambo moja Ali.
Tamam mı?
Ambia jambo gani tena hilo?
Anlamadım.
Yani hiçbir şeyin aramıza girip
Yaani kwamba hutaditi na mambo ya nyuma. Sitaki uwe na visasi na watu. Hata kama jambo lote likitokea lile, tutakuja kutengana. Sitaki uwe na maadui tena, hasa wale ambao ni maisha yako ya nyuma.
hiçbir kavganın mutluluğumuzu boz. Tamam mı?
Sitaki upoteze furaha.
Söz.
Unaniahidi hilo? Nilimwambia nakuahidi.
Bundan sonra
Kuanzia leo hii nitaachana na habari zote za nyuma.
de sensin.
Nitakuwa na wewe
Tekrar nefes almayı öğrettin.
kwa sababu umenifundisha jinsi ya kupumua tena. Umenifanya niishi tena. Kwa sababu yako nahisi furaha ndani ya moyo wangu.
Ölürüm.
Kalp her zaman yanında. Senin
Alimwambia naomba mapigo yako ya moyo yadunde kwa ajili yako. Alimwambia yatadunda siku zote kwa ajili yako Ali. Leo hii mambo yamekuwa vice versa. Maneno yote yale ambayo alikuwa anayazungumza hakuna kitu. Basi nani alitaka kuingia ndani? Alimsikia dada yake akiwa analia, akiwa anasema, Ali, naomba unisamee.
Bir adam
Mimi nawezaje kuolewa na mtu ambaye sijampenda? Sinani nasikia ya maneno. Ilibidi agonge aweze kuingia, akamuulize kinaga ubaga. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 138 ya Love and Secret, na hiki sote The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 139 kuweza kujua nini kinachoenda kutokea zaidi.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar kolay değil ki bu. Dolunca gözlere Zaman gelince nafile